Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kuwa hai mpaka leo tunapofikia tarehe 31 mwezi wa 12 2024 tukiwa hai. Tunamshukuru sana, lakini pia tukiwa salama. Jambo moja ambalo sisi watu wa Butiama tunalo ni shukrani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu, lakini shukrani nyingi sana kwa serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu miradi mingi ambayo imetekelezwa katika wilaya ya Butiama imesaidia kugusa maisha ya Watanzania. Bila shaka mnakumbuka, kama mlikuwa mnafuatilia, wakati naingia madarakani mwaka 2020, wilaya ya Butiama ilikuwa na changamoto nyingi. Baadhi ya changamoto ni kama vile kutotekelezeka kwa mradi wa siku nyingi wa maji wa Mgango Kiabakari Butiama. Mradi huu ambao umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 70.5 umetekelezwa katika kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuingia madarakani, akashuhudia utiaji saini, akaweka jiwe la msingi. Tunavyozungumza, maji yanatoka Mgango yako Kiabakari, Butiama wameyatumia mpaka Bumangi yanatumika. Shule za sekondari zile ambazo zilikuwa wakati hazina maji ya uhakika, sasa wana maji. Wananchi wameanza kufungiwa maji, na baada ya muda wananchi walio wengi zaidi wataanza kuingia makubaliano na mamlaka za maji ili waweze kupata maji ya mvua majumbani mwao kutoka Ziwa Victoria. Tunataraji maji hayo kwa mujibu wa sera ya Wizara ya Maji yataenda kupanuliwa ili kugusa vijiji vingi zaidi na hivyo kuwafikia wananchi wengi zaidi. Mradi mwingine wa kimkakati mkubwa ulioanza kutekelezwa katika mwaka huu wa 2024 ni mradi wa Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Teknolojia cha Kilimo na Teknolojia. Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia. Wote mnafahamu mbunge mtangulizi wangu Mheshimiwa marehemu Mheshimiwa Mkono, wakili maarufu, alisimamia kwa makini uanzishaji wa chuo hiki na akashawishi serikali kukubali kuanzia kutoa elimu ya chuo kikuu kwenye majengo ya iliyokuwa shule ya sekondari ya juu Oswald Mang'ombe. Lakini nataka niwaambie chuo kikuu kile hakikuanza tangu mwaka 2012 mpaka mwaka jana, na mwaka huu unaoisha huu ndio wanafunzi wamepokelewa na wakaanza kusoma pale baada ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa fedha zaidi ya bilioni 2.5 kufanya ukarabati mkubwa wa majengo yale na wanafunzi wakaweza kuingia. Tunaishukuru sana serikali inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hususan Wizara ya Elimu, lakini namshukuru binafsi Rais kwa utashi wake. Haikuishia kutoa fedha hizo tu kujenga pale Oswald Mang'ombe, bali katoa zaidi ya bilioni 102 kujenga campus kuu ya Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia, eneo maarufu kama Bike hapa Butiama. Tunavyozungumza, majengo ya madarasa, ya majengo ya mihadhara, ofisi, majengo ya mabweni ya wanafunzi yanaendelea kujengwa kwa kasi kubwa, na ni mradi wa miaka miwili. Tunatarajia mpaka mwaka ujao utakapo nafika mwisho wa 2025 majengo yale huenda yakawa yamekamilika, na chuo kile kikamilika kina uwezo wa kuchukua wanafunzi zaidi ya 3,000. Ningeomba kama mtakuwa na muda, kabla sijamaliza ziara yangu jimboni, siku moja tutembelee eneo lile muweze kushuhudia majengo ya Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere yanayoendelea kujengwa kwa kasi eneo la Baiki hapa Butiama. Huu ni mradi mkubwa wa kimkakati. Wilaya yetu haikuwa na hospitali ya wilaya. Hivi tunavyozungumza, hospitali ya wilaya imejengwa, majengo yameanza kutoa huduma za msingi hususan kwa mama na mtoto, lakini vile vile kwa wagonjwa wa nje, lakini majengo kwa ajili ya vipimo pia yamejengwa. Hakuisha kwenye jengo la wilaya, lakini kuna vituo vya afya maeneo mbalimbali yamejengwa, ikiwa ni pamoja na kule Kirumi, Butuguri, Buhemba, na kuimarisha vituo vya afya vilivyokuwepo kwa maana Butiama na Kyagati. Lakini mipango inaendelea mizuri. Tuliulizwa wabunge, Maeneo gani ya kimkakati ya kujenga vituo vingine vya afya? Wilaya ya Butiama tulipa maeneo mawili, mimi nikachagua eneo la Wegero kule Buswahili kujenga kituo kingine cha afya. Serikali tayari mwaka huu tunaoendelea nao imetoa zaidi ya shilingi milioni 600 kuanza kujenga kituo kile cha afya. Kwa nini Butiama tusiwe na raha? Lakini haitoshi kuishia hapo, kuna elimu. Tumejenga shule mpya za sekondari zaidi ya 8 katika kipindi hiki, na mwaka jana tumejenga shule za msingi mpya kwenye maeneo ambayo yalikuwa na shule zilizokuwa zimezidiwa sana wanafunzi. Mnafahamu eneo kama pale Nyamisisi, eneo la Kiabakari pale walikuwa na wanafunzi zaidi ya 3600. Hivi tunavyozungumza shule nyingine mpya kabisa yenye madarasa ya mikondo kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba yamekamilika na imeanza kutumika na inaitwa shule ya msingi ya Chifu Manyori, aliyewahi kuwa chifu wa eneo la Mwanza pale Kiabakari na Mwanza Buriga. Lakini ukienda Nyasirori, shule nyingine kama hiyo imejengwa mpya kabisa, pia walikuwa na wanafunzi zaidi ya 2000 na kwenyewe wamepata shule mpya, lakini wamejenga madarasa mengi zaidi. Hivi sasa hakuna mzazi anayehangaishwa kuchangishwa changishwa ili ajenge darasa. Badala yake wanafunzi wakianza kidato cha kwanza wanakuta madarasa yapo, wakianza kidato cha tano wanakuta madarasa yapo, wakianza darasa la kwanza wanakuta madarasa yapo, kidato cha kwanza madarasa yapo, kidato cha tano madarasa yapo.